Karibu Masawi Media. Leo tunazungumzia mada muhimu sana, jinsi ya kujenga mvuto wa kweli bila kujipoteza. Kama unampenda mtu na unataka kuvutia bila kupoteza utu wako, hizi ndio siri unazohitaji kuzijua. Kwanza kabisa, weka kipaumbele kwako mwenyewe. Jihusishe na mambo unayoyapenda, vipaji vyako, maendeleo yako binafsi. Kuwa na kujiamini na maisha yenye kuridhisha kuna kufanya uvutie kwa asili bila hata kuomba. Kuwa wewe halisi, usijifanye mtu mwingine ili kumridhisha mtu mwingine. Uhalisia wako, mambo unayoyapenda na utu wako wa kweli ndiyo vitu halisi au ndiyo mvuto halisi kwako. Mtu anayekupenda kweli atakuthamini wewe kama ulivyo. Wasiliana kwa uwazi, onesha hisia zako na nia yako kwa ufasaha. Zungumza kwa heshima, eleza unachohisi na sikiliza pia maoni yake. Mawasiliano mazuri hujenga heshima na mvuto wa kudumu. Toa nafasi na mvuto, usipatikane kila wakati. Mpe nafasi ya kukumisi. Endelea na maisha yako, familia au shughuli zako. Dumisha uwiano wa afya kati ya mapenzi na maisha yako binafsi. Huo ndio msingi wa mvuto wa kweli. Hitimisho: kumbuka, mvuto wa kweli hauji kwa kujifanya au kupoteza uhuru wako. Anza na kujipenda, jenga maisha yako, mvuto utafuata kwa asili. Asante kwa kutazama Masawi Media. Usisahau kusubscribe kwa mafunzo zaidi.